Capital hoye! Capital hoye! Nguvu moja, nguvu moja.
Ĩtũkire tene tũrĩ ithuothe. Tũkĩhanda mĩtĩ. Ĩtũkire tene ĩhaĩrũ. Ĩtũkire tene. Ĩtũkire tene. Tũkĩhanda mĩtĩ. Ĩtũkire tene tũrĩ ithuothe. Tũkĩhanda mĩtĩ. Ĩtũkire tene. Maũndũ nĩ sawa sawa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ tũhande mĩtĩ, maũndũ mothe nĩ sawa, maũndũ nĩ sawa sawa ũmũthĩ.
Okay, kwa majina mimi naitwa Evans Okondo Momanyi, ni mwanaharakati wa kutetea mazingira yetu katika taifa letu la Kenya. Leo hii tumeincorporate culture, traditional dancers, wananchi, wamama na watoto wa shule katika hususan wa kurembesha upanzi wa miti. Miaka ya nyuma watu wanaenda kupanda miti tu, lakini sisi tunataka katika kupanda miti kuna hisia tofauti ambayo tunaleta katika upanzi wa miti. Kwanza tunajua kwamba mmea mangrove unasaidia sisi kwa mambo mengi sana, hususani tabia nchi ambao tunajua hali ya anga inabadilika na mvua zetu kwa wakati huu hazitabiriki.
Wa Jomvu na vile vile ni mwanaharakati, ni mshikadau katika sekta ya elimu, nasimamia shule za mitaa ya mabanda, katibu mkuu nchini Kenya.
Tunaweza pata mvua mwezi wa kwanza, wa pili na kuendelea, kwa sababu nchi nyingi za Ulaya zinaweka maji machafu ndani ya bahari yetu.
Leo tuko hapa Aldina kupanda miti na wamama kwa wamama wa Jomvu, Jomvu Women in Fisheries and Culture.
Tumekosa vyakula, wengi tunategemea sana samaki.
Na vile vile tumeweza kuandamana na vijana wetu watoto wa shule kutoka kule St.
Tumekosa dawa. Tuko na wazee wetu miaka ya nyuma, miaka 50 iliyopita walikuwa wanatumia mmea huu mkorosho katika kutoa dawa ya kulinda katika hali zetu za kiafya.
Joseph Elite, ambapo tunajaribu kupitisha ujumbe muhimu sana kwamba shughuli ya kupanzwa miti ni shughuli ya kitaifa, ni shughuli ambayo inatakikana kutekelezwa na vizazi vyote na hasa zaidi kwa hawa watoto.
Kwa hivyo sisi hatuangalii mahali mtu anakotoka.
Na leo tumekuja hapa kusaidiana hawa wamama, na vile vile kama washikadau katika nyanja ya elimu, tutahakikisha kwamba katika shule zetu zote tutajibidisha kuhakikisha kwamba kila shule itakuwa inaweka nasari ili kuhakikisha kwamba kila mwaka tutaweza kuwa na zaidi ya miche milioni 2, milioni 3 kutoka kwa hawa wanafunzi.
Ile jukumu letu tuko nalo sahihi kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Wananchi wanaokaa katika mkoa wa Pwani ni upanzi wa miti. Hii ni phase 5 ambayo tumekuja hapa, na hapa tuko na wamama ambao wamejitolea katika hali yote kuweka miche milioni 800.
Na vile vile hawa wanafunzi watahusika katika mambo ya upanzi wa miti.
Hawa tumehakikisha ndani ya serikali ku adopt ile miti ili serikali iweze kuchukua.
Kwa hivyo kupanda miti ni kutengeneza mazingira, kupanda miti ni kutengeneza biashara, kupanda miti ni kutengeneza maisha. Kwa hivyo tuko hapa leo kuhakikisha kwamba tunajumuika na wakazi wa Jomvu, na tunawashukuru wale ndugu zetu ambao wametoka zile sehemu za kando kando kule na wamama wetu kutoka zile sehemu za town kule na Likoni na Nyali, hawa mama wa Kacha.
Wanapopanda miti hawa mama wanaweka crabs. Tunajua crabs, mnajua crabs hawapatikani kwa rahisi, na wanajificha chini ya mangrove. Wameweka hii na ni kama ni project yao, wanaitumia kama pilot project.
Tunafurahi sana kuwa pamoja na nyinyi kwa sababu mnatutia moyo. Tukipanda miti na tunaimba nyimbo tunasikia kushiba na tumefika nyumbani.
Sisi wengine watafikiria kwamba tunataka kufanya siasa, tufanye siasa.
Kwa hivyo tuunganeni ili kazi.
Tunataka kuhakikisha mwananchi wa hapa, hawe nyumba ya Mumbi, hawe single mothers, hawe Mijikenda culture, hawe Jomvu Kuu women, wao pamoja na shule, serikali kuu imewatambua na wao wape waweze kupata muao wa serikali katika upanzi wa miti. Jambo lingine, tumeandikia Wizara ya Forestry kupitia Waziri Mama Soiba, atakuwa hapa mahali tumekanyaga. Na hapa sisi tunaiadopt officially kama project, pilot project, na inakuwa adopted na watoto hawa, kwa sababu sisi tutatoka baada ya miaka 50, tutaacha ulimwengu kwa hawa watoto. Wana adopt hii sehemu iwe ni sehemu yao pamoja na wale ambao ni Jomvu Kuu culture, maana hii ndio mahali hao watoto walikosaliwa. Nimeambiwa kwamba rafiki yangu Kaliza Ansai, advisor wa rais, anatoka hapa karibu. Sisi tutapanda miti kuanzia hapa mpaka kwake mlangoni, mpaka yeye mwenyewe atoke ndani kwake, hache pia husika katika kupanda miti. Jambo lingine, sisi tutashirikiana na serikali kwa sababu serikali kuu ndio uti wa mgongo wa taifa lolote. Tutahakikisha kwamba tunaendeleza ile hazma ya rais wetu wa taifa la Kenya la kuona kana kwamba miti bilioni 15,000 imepandwa ifikapo 2032. Sisi tunataka kuhakikisha for the next 3 to 4 months tumefikisha milioni 6 ya upanzi wa miti, maana already miche tuko nayo. Ni kweli ama ni urongo? Na pia tunataka kuhakikisha vile vikundi vinahusika kikamilifu Mashirika ya serikali na yasiyo serikali yahusike kikamilifu katika kusupport hawa watoto wapate school fees, hawa wazazi wapate pesa, ili tuweze kuweka nasari nyingi. Kama taifa hatutatafuta miti nchi ya Tanzania, tutaweka miche yetu na tutaweka miti hapa, tupande sehemu yote mkoa wa Pwani, ndio tuweze kuleta mazingira yetu yawe mazuri ya kusaidia watoto wetu. Asante.
Ismail Ado, mfanya biashara hapa Mombasa na mkaaji wa Mombasa hapa, na hii kazi nimejitolea kama mwananchi wa Kenya kusaidia jamii wenye wanafanya shughuli ya kupanda miti na kujisaidia, hasa wamama wetu hapa wamejitolea na watoto wa shule na wakurugenzi wa shule. Na hii kazi hatujaanza leo, hii ni nafikiri safari ya tano tulifanya, tukafanya kule Dongo Kundu karibu kwa wale county hapo, tukafanya mara tatu huko. Hapa ni nafikiri ya tano tunafanya tena phase 5. 6. Na hii kazi sio kazi ya sisi tumejitolea tu kivyetu, lakini tumeshauriana wakubwa wa serikali, hii ujumbe itafika kila mahali, hasa hasa tumehusisha County Commissioner ya Mombasa Bwana Mohamed Hassan Nur. County Commissioner tumemwarifu ya kwamba kuna hii harakati tumeanza na itaendelea, na anajua katika serikali kuu ya Mombasa na itafika Nairobi kila mahali. Na vile mama wetu alisema, aliwaambia wapande miti lakini hawapati wafadhili. Hii ujumbe ndio tunafikisha sisi. Tutakuwa sisi kati ya watu wa chini na serikali kama kujitolea. Na hii kazi na kila mtu, kila Mkenya ana jukumu ya kupanda miti, ndio tutajaribu kusaidiana. Na tukajaribu kusaidiana hapo mbele, kulikuwa na watu wa KPA akiwemo MD, Managing Director Captain William Ruto, tulifanya kazi na yeye kupanda miti. Tukafanya ya Kenya Railways, tulifanya na Kenya Railways, tukafanya na RC Regional Bwana Langat, tukafaulu pia. Leo pia tunafanya hii na tutazidi kurudi tena hapa. Asanteni sana wamama, mtaenda juu, sio chini tu, mtaenda juu inshallah.
Nasimamia shule za mitaa ya mabanda, katibu mkuu nchini Kenya. Leo tuko hapa Aldina kupanda miti na wamama, kwa wamama wa Jomvu, Jomvu Women in Fisheries and Culture. Na vile vile tumeweza kuandamana na vijana wetu, watoto wa shule kutoka kule St. Joseph Elite, ambapo tunajaribu kupitisha ujumbe muhimu sana kwamba shughuli ya kupanzwa miti ni shughuli ya kitaifa, ni shughuli ambayo inatakikana kutekelezwa na vizazi vyote na hasa zaidi kwa hawa watoto. Na leo tumekuja hapa kusaidiana hawa wamama, na vile vile kama washika dau katika nyanja ya elimu, tutahakikisha kwamba katika shule zetu zote tutajibidisha kuhakikisha kwamba kila shule itakuwa inaweka nasari ili kuhakikisha kwamba kila mwaka tutaweza kuwa na zaidi ya miche milioni 2, milioni 3 kutoka kwa hawa wanafunzi. Na vile vile hawa wanafunzi watahusika katika mambo ya upanzi wa miti. Kwa hivyo kupanda miti ni kutengeneza mazingira, kupanda miti ni kutengeneza biashara, kupanda miti ni kutengeneza maisha. Kwa hivyo tuko hapa leo kuhakikisha kwamba tunajumuika na wakazi wa Jomvu, na tunawashukuru wale ndugu zetu ambao wametoka zile sehemu za kando kando kule na wamama wetu kutoka zile sehemu za town kule na Likoni na Nyali, hawa mama wa Kacha. Tunafurahi sana kuwa pamoja na nyinyi kwa sababu mnatutia moyo.
Tumeletewa wafadhili na sisi ni wamama ambao tuna miche 800,000 ambayo haijapata to ya miaka juzi iko, mwaka jana iko na mwaka huu iko, na hatupati wafadhili. Kwa hivyo tunaomba hii miche yetu iwe itaenda. Watoto wetu wanafukuzwa shule, wajukuu wanafukuzwa shule, hatuna pesa kutoa fee, na tuliambiwa tupande miche itanunuliwa. Kwa hivyo twaomba sisi kama wana Jomvu Women in Fisheries and Culture, hata pale tumeanzisha mradi mwingine wa kufuga mud crabs. Kuna kijana hapa amesema yeye ni prefect, ameenda akawaona kabisa. Hata nyinyi kama mwataka pia mtaenda kuwaona. Kuna mud crabs pale tumeweka kwa sababu tunatafuta. Tumeambiwa wanawake tusilale, tuamuke, tujitafutie. Sasa hivi hatuoni la kufanya. Kwa hivyo tunaomba miche yetu ichukuliwe.
Thank you.
Bado.
Mapambano, mapambano, mapambano. Miche milioni 800 tuko nayo, hatujapata wafadhili. Tukoona huu mradi kila siku sisi twapanda, nyingine hata imepita, iko pale, naona kuna wakati nilionyesha haijapata wafadhili mpaka imepita. Sasa hii tuna nyingine miche milioni 8 haijapata wafadhili, lakini kwa sasa tunaomba vile tumetokezewa na hawa wenzetu watusaidie hii miche yetu iende na sisi nasi tupate kujiinua kimaisha. Tuliambiwa ni bottom up, mbona sisi bado tuko chini? Tunataka tuende bottom up.
Okay, kwa majina yangu naitwa Bwana Samuel Nangena, Bunge la Wananchi la Mombasa. Pia nafanya na shirika moja ambayo ni Secretary General la Pwani Peace Development Caucus CPO, ambayo inaangalia na mambo na usalama. Tunaendelea kuhamasisha vijana wetu kwamba wasiweze kupiga mtu, wafanye nini? Wapande miti. Wasipige mtu, wafanye nini?
Wapande miti.
Wapande miti. Kwa hivyo ninashukuru kufika hapa leo kuwakilisha hilo shirika. At the same time pia kwa ile kazi nzuri ambayo mmefanya kwa siku ya leo kupanda hii miche. Nafikiri this is the fifth edition, na bado vile tumearifiwa bwana chairman yetu Bwana Meja Rioba kwamba tunaendelea kupanda hizi miche na ndugu yetu patron Bwana Ali kwamba hii exercise si ya kusema kwamba ni exercise ambayo inashirikisha wananchi wote pamoja, ambao kibali yetu ni kuwa wana Kenya, si ni kweli? Kwa hivyo nawaomba kwamba tuendelee kushirikiana, tuendelee kupanda hizi miche, tufikishe 1 billion katika the whole of Coast Region ambao tunataka kutarget 1 billion trees, ambao hii leo hii unaona kikundi kinaendelea kupanda miche 3,500 imepandwa siku ya leo peke yake. Kitu kingine, naomba kwa heshima kubwa mnipe fursa hii nipeleke hii ujumbe kwa commissioner wa Parliamentary Service Commissioner, tuweze kualika hapa Speaker wa National Assembly pamoja na wanachama wenzake, macommissioners wenzake wafike hapa. Mnaweza kunialikia Moses Masika Wetangula afike hapa?
Yeah.
Na commissioner wenzake?
Yes.
Turaugire tugukorwo tunyitanite na cirika ciothe iria ciothe cingĩtwĩta nĩ tũgũhanda mĩtĩ, tũtigwĩtigĩra na wamama acio nĩgetha mone mawĩra, tondũ acio nĩo marĩ na maũndũ manene, mathomithagia ciana na thĩna na nĩ mathia ni wamama wa mboga. Hata sasa hivi wameacha mboga, wamesema wakuja kupanda miti. Tunasema tutashikana na serikali kila pahali watatuita tutafanya.
Habari zenu, kwa jina naitwa Abed Mohamed. Nimealikwa na rafiki yangu Ali kuja kuona, na naona kuanzia leo nitakuwa ni mmoja wenye kufanya environment, moja ya vijana wa Mombasa aliyejitolea kupanda miti. Tuungane mikono tupande miti, sio lazima tuambiwe, na kitu ambacho tunaweza.
Ladies and gentlemen, members of the Fourth Estate, kwa majina naitwa Frank Rioba. Mimi ni mwanachama na mimi ni chairman wa hii organization yenye imeamua leo na the last five phases tukuje pamoja, we plant trees. Ile kitu tu tunaomba ni support ya non-governmental organizations and the government itself in this great cause, a noble cause of wanting to support and build the environment, because this is where we stay, this is our future. It is for us today, it is for us tomorrow, it is for us forever. So we brought together various groups, single women, the youth from schools, various youth organizations, the disabled kids, they are represented here just to ensure that we have a good and conducive environment. So our urge is we call for support to these women. They have shown the zeal, the commitment to want to build this nation through tree planting. So let the government come in, give the necessary support, and ensure that these women, they are not only building up themselves, but they are building up for the next generations. Otherwise, we are supporting the bottom-up agenda by the president of planting 15 billion trees But as a consortium, we have a plan of planting 1 billion trees, and in the next 3 months, we've done 300,000 trees so far in the last five phases. We have identified 8.2 million trees on the ground here from this great organization, and we call upon the government to support us, support these organizations, build themselves. This is where they get their food, so that the trees don't go to a waste. After vain and toil in the nursery planting them, they should be transplanted and planted so that we can save the environment. Otherwise, thank you so much. Mungu awabariki.
Next phase, Saturday.